Kwa umri na miaka 30 na kwa sasa najihusisha na biashara ndogo ndogo kama mjasiriamali wa kawaida. Napenda kusikiliza mziki na najifunza martial arts kidogo. Napenda kufanya mazoezi kiujumla kama gym, kukimbia, weightlifting.
Naitwa Valerian Samson, nina umri wa miaka 25. Ninaishi Sarasara, Mbezi Beach. Najishughulisha na mambo ya modeling.
So ina maana kwamba Valerian ni mweusi kidogo.
Hapana.
Hapana, Vale ipo kama mimi.
Chocolate.
Chocolate. Okay. Kama wewe au kama wewe.
Au mimi mweusi.
Okay. Ah, no, wewe sio mweusi. Yes, okay. Na anapenda kuvaaje?
Valerian anapenda sana kuvaa skinny, short dress, sketi ndefu.
Naitwa Maria Mwita, ukiniita Maria unakuwa hujakosea, na umri wa miaka 27 tu. Though this year ndo natimiza 27 mwezi wa 10, lakini si mbaya nikisema 27 sasa hivi.
Mimi na Mary kwao ni karibu karibu. Kipindi tunasoma actually tuko chuo, unajua ile.
Subiri. Na Mary akachagua uwe hapa, sio?
No, yani actually sasa ndio maana nikakwambiaje. Sasa hivi mimi ni friend wake.
Naona anajieleza maelezo marefu. Huyu ni ex boyfriend wa Mary.
Kashaelewa, blaza hujaelewa. Si ndio anajaribu kukuelezea, najaribu kumuelezea kwa njia ambayo yeye haitompa heart attack.
Sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
Simpi heart attack, anahitaji kujua ukweli.
Okay, nafikiri sikiza nikwambie, kwa sababu kuna ex boyfriend wa Mary, nafikiri ndio maana watu wengine wanashindwa kuwa comfortable pia kuzungumza.
Blaza, naomba nisikilize mimi.
Anaposema ni ex wake, sio kwamba yani wamedate, yani ni kwanza we are family friends.
Okay, tuchange herufi.
Sijui kama unaelewa.
Kama akiwa ex sio ex, kwa maelezo yako anaweza akawa herufi gani?
Naitwa Zawiya, nina miaka 23, naishi Mwenge, najishughulisha na makeup artist.
Zawiya! Pi, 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 pi.
Ndio. Fine. Hey, mambo.
Abraham yuko very cool, humble, kind, loving, alafu pia amependeza.
Mimi nilisoma mambo ya muziki, kwa hiyo naishi kama music instructor, yani kama nawasaidia saidia watu wanataka kudeal na mambo ya muziki nini hapa na pale.
Mbona nyumbani ulidanganya?
Utamuoa mtoto wa mzee Juma anajua kulima? No, mimi nitaleta mwanamke.
Haudhani kama dini itakuwa kikwazo?
Dini, naweza kuwa nakupenda tena nakupenda sana, lakini naweza kuwa nakupenda,
Unaweza kuwa. So right now haunipendi.
naweza kuwa nakupenda,
Haujanijibu swali.
naweza kuwa nakupenda tena nakupenda sana, lakini kitu siwezi fanya ni kuwa Muislamu. Sio kwa sababu Uislamu si dini sahihi, hapana, ni kwa sababu mimi ni Mkristo tangu nimezaliwa, na sidhani kama kwetu nitapewa nafasi ya kubadili dini kwa sababu ya mahusiano yangu
Kwa hiyo kinachokufanya wewe uone kuingia katika Uislamu ni ngumu ni kutokana na kwenu, kwamba your man, familia yako itakuonaje?
na familia yangu.
Is it just because of love unabadilisha dini?
Itanaje, yani kwamba kama nashindwa kusimamia jambo dogo kama kubaki kwenye dini yangu, nitaweza kulea familia ambapo kutakuwa hamna wazazi?
Okay.